Mwalimu wetu Sheikh Abdul Jabbar. Jamani, tunataka tusikie neno la Sheikh, ameipokea zawadi aidha hajaipokea?
Al Bushra TV Burundi, nuru ya Umma.
Sijawasikia. Takbir. Takbir. Taja Allah subhanahu wa ta'ala ni mfano wa kwamba wewe uko hai. Allahu akbar, takbir! Wewe uko hai mama yangu kipenzi, wewe uko hai kabisa. Mfano anayemtaja Allah yuko hai huyo, asiyemtaja Allah. Takbir! Jamani, ni takbira sio takbira? Kwenye takbir, takbira tena, Allahu akbar, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Mashaallah, Allah akulipeni khair. Takbir! Mashaallah, mashaallah.
Naam, masha Allah, tabarakallah. Waswahili wanasema hayawe hayawe na sasa yame, hayawe hayawe na sasa yame. Masha Allah, tabarakallah. Ile siri ambayo tumeita siri, ile kabati ambayo imekuwa inaficha mambo, naona sasa ime
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Naam, baada ya kusikia maneno yake Allah tabarak wa taala, maneno matukufu, nadhani kuna baadhi ya watu hawajui kwa nini tuko hapa kwa siku ya leo, na ukipiga jicho hapo utaona kuna baadhi ya watoto masha Allah tabarakallah wanazo picha na kadhalika. Ukipiga jicho kuna watoto wamevaa kanzu nyeupe kadhalika na viremba, na kuna mabinti zetu masha Allah tabarakallah tunaona wamevaa mavazi yao ya hijab na kadhalika. Bila shaka tunawaona mama zetu, wamama hawa, labda mimi leo niseme jina lao. Inawezekana labda pengine watu wako hapa lakini hawajui jina lao. Jamani, mnajua jina lenu? Jameni, jina mnalijua? Kama mnalijua lisemeni jina lenu. Hamjalijua. Kadhalika katika markazi hii wanapatikana mashekh ambao tunaona wako hapa mbele yetu, ambao katika misafara yetu huwaga kila siku wanatufikishia da'wa, na hawa ni mashekh wa Markaz Al-Bushra Nyarumanga. Allah wabariki wote kwa ujumla, kadhalika na uhifadhi. Kadhalika kuna kikosi maalum, kikosi maalumu kabisa, labda pengine tukiite kuwa ni kikosi mama, ambacho ni kikosi cha wanafunzi Wa madrasa ya Al-Bushra Nyarumanga. Allah tabaraka wa taala awabariki wote kwa ujumla na wahifadhi. Enam, vikosi vyetu hivi vyote. Hafla yetu hii ya leo ni hafla gani ndugu zanguni? Hafla yetu hii ya leo imekuwa ni hafla kumpokea baba yetu, babu yetu, shekhe wetu Abu Abdul Jabbar Abdul Jabbar Ramadhan, kumpokea mapokezi ya kutokea South Africa na mpaka kufika nyumbani Burundi. Baadaye akawa ametoka amejielekeza katika nchi jirani ya Tanzania, katika jiji la Mawe, jiji la Mwanza, akawa ameelekea huko Mwanza, na baadaye masha Allah tabarakallah akawa amerejea, na tunasikia mambo huko Mwanza huko aliyapeleka vizuri, na Allah tabarak wa taala kamhifadhi mzee wetu, kamrejesha kwa usalama. Hivyo tunamwambia Ustazi Isa tupigie takbira ya kumkaribisha Sheikh kwa mara nyingine tena.
Takbir, takbir! Waislamu takbir, takbir! Waislamu tuonyeshe nyuso za kukunjuka. Takbir!
Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allah walipe khair.
Nadhani tutawakaribisha kwanza wanafunzi wetu wa madrasatu Al-Bushra Nyarumanga waweze kutuburudisha kwa Qur'ani tukufu kwa sauti, kupitia sauti ya shekhe wetu. Yaani hatutaki sauti ya Mwalimu Kibaju hapa kabisa, hatuitaki jamani, wala sauti ya Abu Janatain hatuitaki hapa. Hapa tunataka sauti ya nani jamani? Wallahi wamechoka. Sauti ya nani jamani? Au mmemchoka? Sauti ya nani jamani? Basi inshallah taala tunawakaribisha wanafunzi wa Al-Bushra Nyarumanga, tafadhalu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فأبوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Allah, neno letu jamani, tuendelee au tusiendelei? Tuwarudishe watoto eti? Wanakataa. Yaani mimi nimekuwa sitaki wamalize, maana imekuwa ni madhaha kabisa. Alhamdulillah. Allah wabariki na wahifadhi vijana wetu, na Allah tabarak wa taala apokelee dua zao, maana katika dua yao anasema hivi: E Allah, tunakuomba Allah tuchague turithi kazi ya da'wa ya mwalimu wetu Sheikh Abdul Jabbar. Katika karatasi zao zimeandikiwa. Alhamdulillah. Allah tabarak wa taala tunamuomba apokee dua hiyo. Kadhalika kundi namba 2 ambalo litafuata kuja kutuburudisha na manzumatul ilmiya qasidatu lamiyya qasidatu fi radi ala nasara wajukua Sheikh Baju. Hivyo tunawakaribisha nao pia wajukuu sasa Kibaju wanaitwa Madrasa Siddiq Buterere, na hawa ni wajukuu, sio watoto, wajukuu wa Sheikh Abdul Jabbar, ni watoto wa Mwalimu Kibaju. Aya, hivyo tunawakaribisha nao pia waweze kupatia faida inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Qasina fi dhanni صار. قال ابن القيم رحمه الله: عباد المسيح لنا سؤال نريد جوابه ممن وعاه. إذا مات الإله بصنع قوم أماتوه فما هذا الإله؟ وهل أرضاه ما نالوه منه؟ وبشراهم إذا نالوا رضاهم، وإن سخط الذي فعلوه فيهم فقوتهم إذا أوهت قواهم. وهل بقي الوجود بلا إله سميع يستجيب لمن دعاه؟ وهل خلت الطباق السبيع لما سوى تحت التراب وقد أعلاهم؟ وهل خلت العالم من إله يدبرها وقد سمرت يداه؟ وكيف تخلت الأملاك عنهم بنصهم وقد سمعوا بكاهم؟ وكيف أطاقت الخشبات حملا إله الحق مشدودا قفاه؟ وكيف دنا الحديد إليه حتى يخالطه ويلحقه أذاه؟ وكيف تمكنت أيدي عداه وقالت حيث قد صفعوا قفاه؟ وهل عاد المسيح إلى حياة أم المحيي له رب سواه؟ ويا عجبا لقبر ضم ربا وأعجب منه بطن قد حواه. أقام هناك 9 من شهور لدى الظلمات من خيط عداه. وشق الفرج مولودا صغيرا
ضعيف الفاتحا للثدي فاه، ويأكل ثم يشرب ثم يأتي بلازم ذاك، هل هذا إله؟ تعالى الله عن إفك النصارى، سيسأل كلهم عما افتراه. أعباد الصليب لأي معنى يعظم أو يقبح من رماه؟ وهل تقضي العقول بغير كسر وإحراق له ولمن بغاه؟ إذا ركب الإله عليه كرها وقد شدت لتسمير يداه، فذاك المركب الملعون حقا، فدسه لا تبسو إذ تراه. يهان عليه رب الخلق طرا وتعبده فإنك من عداه. فإن عظمته من أجل أن قد هوى رب العباد وقد علاه. وهل خلت العباد
لأي معنى
عظمنا سناه؟ فهل للقبور سجدت طرا لضم القبر ربك في حشاه؟ فيا عبد المسيح أفق، فهذا بدايته وهذا منتهاه. فيا عبد المسيح أفق، فهذا بدايته وهذا منتهاه.
Qasidatu Lamia.
القصيدة اللامية في السنة نظمها شيخ الإسلام أبو العباس تقي الدين أحمد بن عبد الحليم الحراني الدمشقي ابن تيمية، توفي ألف مقام 728 هجرية رحمه الله. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في قرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقاله وأصونها عن كل من يتخيل. وكل من نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربه وإلى السماء بغير كيف ينزل. وقرب الميزان والحوض الذي أرجو بأني من وري أنال. وقد الصراط يمد فوق جهنم فمسلم ناج وآخر مهمل. والنار يصلى الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. هذا حي عاقل في قبره عمل يقارن هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. وإن اتبعت سبيلهم فموفق وإن اتبعت فما عليك معول.
Hivyo Waislamu, baada ya kuwa tumeshapata burudani kutoka kwa wanafunzi wetu, yanayofuata sasa ambalo litakaloanza kutoa zawadi ni kundi la watoto wetu. Ni wakati wa watoto wetu wanafunzi wa ndani ya Madrasa Al-Bushra Nyarumanga wanakuja kumpatia zawadi mwalimu wao, shekhe wao, babu yao. Hivyo tunawakaribisha wanafunzi waweze kumletea zawadi sheikh wao. Tafadhali. Ni kazawadi fulani hivi ka Burundi, na sisi njoo Warundi tunapokea zawadi yetu. Na mashaallah, tafadhalu. Takbir! Kazi yako. Takbir! Takbir! Allahu Akbar! Mwalimu wetu Sheikh Abdul Jabbar. Jamani, tunataka tusikie neno la Sheikh, ameipokea zawadi aidha hajaipokea.
Wa sallallahu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidil khalqi wa habibil haqqi ustadhil insaniyati al-akbar wa qaidil muslimina al-a'zam sayyidina Muhammadin salawatu maulana wa salamuhu alayhi. Kwa kweli kama alivyoniuliza ndugu yangu, zawadi nimepokeaje? Nimeipokea zawadi kwa moyo mkunjufu. Mikono yangu ndio imeanza kuwa inagusa, lakini kabla ya mikono yangu kugusa zawadi hiyo, moyo wangu ulikuwa ni wa kwanza kuipokea hii zawadi. Halafu nimepewa zawadi nachorewa nchi yetu Burundi, igihugu cha mataniki n'ubuki, maziwa na asali. Na kwa kweli wamepatia vijana kuniletea hii nchi, maana naipenda sana sana sana, ambayo ikiongozwa na rais wetu mpendwa anaitwa nani? Ndayishimiye Evariste, rais wetu mpendwa. Naam, kwa sababu hiyo nami niko tayari insha Allah kuizunguka hii nchi kuanzia juu hadi chini, kulifikisha neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Takbir!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jamani, mmesirika? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa ba'd.
أيها الحضور الكرام، نستفتح لكم هذا الحفل الكريم بكل فخر ومحبة، وقلوبنا تنبض بالسرور والإجلال لقدوم عالم من أعلام العلم والدعوة وأسوة في الخلق والإخلاص. نقف اليوم في هذا المقام المبارك لنعتبر عن فرحنا العميق وسرورنا البالغ بوصول شيخنا الجليل الفاضل المربي المحبي أبي عبد الجبار عبد الجبار حفظه الله
وبارك فيه. فقد رحبت في القلوب قبل الكلمات، واستبشرت به الأنفس قبل الوجوه. هو الذي بذل نفسه لتعليم الناس وتوجيه الشباب وإحياء سنة نبي صلى الله عليه وسلم. في هذه المناسبة المميزة نقدم له كل آيات الحب والوفاء، نكرمه تكريما يليق بقدره ومقامه، ولا نقول إلا جزاك الله خيرا عنا وعن هذه الأمة. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ashukuriwe Allahu tabaraka wa taala. Sala na salamu pia zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mtume na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla ambao watakaojikubalisha kuweza kuzifuata sheria hadi hiyo siku ya Kiyama. Nasi tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watakaofuata sheria mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ndugu zangu ambao mmehudhuria hapa, tunafungua hafla yetu hii tukufu kwa fahari na mapenzi makubwa. Mioyo yetu imejaa furaha na heshima kubwa kwa ujio wa mmoja wa nguzo za elimu na dawa, kielelezo cha tabia njema na ikhlasi ya kweli. Leo tunasimama katika nafasi hii tukufu kuonyesha furaha yetu ya dhati na furaha kubwa kwa kuwasili kwa shekhe wetu mpenzi, mlezi wetu, mwelekazi wetu ambaye ni Sheikh Abu Abdul Jabbar Abdul Jabbar, Allah muhifadhi. Mioyo yetu ndugu zangu imemkaribisha hata kabla ya maneno hayajatoka, na nafsi zetu zimesherekea ujio wake kabla ya nyuso zetu kuonyesha ni yule ambaye amejitoa kwa ajili ya kuwafundisha watu, kuwaongoza vijana na kufufua sunna ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Katika tukio hili la kipekee tunampa kila dalili ya mapenzi shekhe wetu, tunamheshimu kwa heshima inayostahiki kwa daraja yake na nafasi yake. Hatusemi ila Allah tabaraka wa taala kulipe kheri kwa niaba yetu na kwa niaba ya umma mzima. Ndugu zangu Waislamu, wallahi tunafurahika sana na tumezitoa zawadi zetu ndogo, masha Allah, na nadhani mmemuona shekhe amefurahika, japo kwamba furaha yenyewe hajaizungumzia. Kwa hivyo katika kumalizia mazungumzo yetu ya leo, kwa niaba ya ndugu zangu ambao tunao hapa, masha Allah, Allah kuhifadhini nyote kwa ujumla. Wallahi nitahuzunika sana kuona ya kwamba nitaishia hapa bila ya kuzungumza maneno mazuri ambayo mshahiri ameweza kuyazungumza. Na kuombeni muwe makini pamoja nami muyasikie maneno haya mazuri yenye kupendeza na matamu zaidi ya asali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ash-Shaykh Abdul Jabbar fakhrul ummah yahdi al-quluba ila sabilil himmah Bililmi wattaqwa ata mumayyaza wa sawtuhu fil khutabi bata muathara yuqni hayatahu fi khidmati ddini wa yas'a li raf'i rayati bil yaqini la yakhsha fi llahi lawmata laim sadiqun nasihun nabluhu daimun fi kulli darsin basiratun wa ibratun tanshuru nura alhaqqi baina al-usrati. Nas'alu Allaha rabbal arshi an yahfazahu wa yaktuba aljannata liman rabbana ala yadihi. Ndugu zangu, maneno haya mazuri tuweze kuyatafsiri labda kwa lugha yetu nzuri ya Kiswahili. Anasema kwamba Ash-Sheikh Abdul Jabbar fakhrul umma yahdi alqulubi ila sabili alhimma. Shekhe wetu mpendwa Sheikh Abu Abdul Jabbar ni fahari ya umma wetu huu, huongoza nyoyo kuelekea njia ya bidii na juhudi. Bililmi wattaqwa ata mumayyazan wa sautuhu fil khutabi bata muathara. Amejipambanua kwa elimu na uchamungu, sauti yake katika khutba hutoa athari katika mioyo yetu. Yufni hayatuhu fi khidmati dini wa yas'a li raf'i rayati bil yaqini. Hutoa maisha yake shekhe wetu kwa ajili ya dini hii, hujitahidi kuinua bendera ya haki kwa yakini. Mmesirika? Salamu alaikum. Niendelee. La yakhsha fillahi lawmata laim sadiqun nasihun nabluhu daimun. Haogopi lawama shekhe wetu ya wenye kulaumu kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Ni mkweli katika maneno yake, ni mshauri katika nasaha zake, mwenye ukarimu wa kudumu. Fi kulli darsin basiratun wa ibratun tanshuru nura alhaqi baina alusrati. Kila darsa yake hubeba hekima na mafunzo kati yake, husambaza nuru ya haki katika familia na jamii kwa ujumla. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala amuhifadhi shekhe wetu mpendwa. Tunampenda mapenzi makubwa sana. Semeni tunampenda shekhe. Mnampenda kweli? Naam. Mapenzi huwa hayafichiki ndugu zangu, hasa kwa yule ambaye tunayempenda. Nashhadu billahi anna shaykhana al-fadila Aba Abdil Jabbar Abdul Jabbar huwa misbahu yudhi'u fi tariqi al-huda wa alamun min a'lami ad-da'wati wal-ilmi. Afna hayatahu fi khidmati dinillah wa ta'limi kitabihi wa sunnati nabiyyihi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, fajazahu Allahu anna wa 'anil muslimina khayral jazaa. Nashhadu bi khulqihi alhasani wa biqalbihi arrahimi wa bisabrihi ala tarbiyati an-nashi'a wa juhudihi almubarakati fi bath alilmi walqiyami. Nas'alu Allah ta'ala an yumiddahu bilquwwati wal afiya wa an yutila fi umrihi ala ta'atihi wa an yubarika fi ilmihi wa ahlihi wa dhurriyyatihi wa an yaj'alahu miftahan lil khairi mighlaqan lisharri. Allahumma ashfi shaykhana Aba Abdil Jabbar shifaan la yughadiru saqama warzuqhu afiyatan daimatan fi dinihi wa jasadihi wa ahlihi waj'alhu min ahli alquran alladhina hum ahluka wa khassatuk ya akramal akramina. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Naona muda umerepa kidogo, namuona ndugu yangu ambaye ni MC kwa ananitazama, sina budi kwa kuweza kuishia hapa kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Takbir! Takbir! Yaani Waislamu kiukweli, kama na mimi nipige kwa kwangu wa Kiswahili wanasema ngo amni amini ni burembe hapo. Acha niwapige kwanza kwa Kiswahili na wasamee. Assalamu alaikum. Na baada kusikia maneno matamu mazuri yenye kupendeza, yani kiukweli, acha niwe tu mkweli. Kiukweli haya maneno hatukuyapanga. Alafu nimemshtukiza ustazi hapa. Yani kumshtukiza tu, ila nashangaa kuona vile jinsi tuna mashehe kweli kweli. Sasa ni wakati sasa, naona kule kitambaa kimenifunika. Kitambaa kinaashiria Mwalimu Kiza usipigi jicho huku, hayakuhusu, yape mgongo hayo. Na kweli siyaoni. Baada ya kuwa tumeshapata zawadi za kwanza kutoka katika kikosi cha wanafunzi wetu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Mimi nawapiga stop makusudi kabisa. Takbir! Waislamu takbir! Watuoneshe wanampatia zawadi shekhe wao. Hicho ni kitita kimekusanya pesa takriban taslim za Burundi 600,000. Waislamu takbir! Takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Takbir! La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Jameni, raha sio raha. Shekhe tunaye na tunafanyaje?
Tunatamba naye.
Jameni, raha sio raha. Eti hatumpendi? Tunasubiri sa shauri ya kina mama. Takbir! Asi maneno kabisa. Waswahili wanasema wakati si ndugu. Tukimpatia neno najua na machozi atadondosha kwa zawadi ya mashekhe. La, lakini na mimi niko miongoni mwao. Mbona mimi sikumpa? Mimi na 500 yangu hii hapa. Wallahi na 500 Waislamu. Sheikh, usiangalie ukubwa wa hela. Angalia moyo, hizo hela zimepiganiwa hizo. Yaani nimezitafuta usiku na mchana. Pokea hiyo. Naam. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. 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 Wakina mama mpo? Wamama wana Albushra mpo? Watu wa markazi Albushra Nyarumanga mpo? Sote tuseme la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allah ni mkubwa. Allah ni mkubwa. Chini chini kidogo. Tuna
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haionekani vizuri jamani. Mashaallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu Akbar Allah.
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watawajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, tunakuomba nasi utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Mmoja katika maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapenda kuhudhuria kwenye baraza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini anatokea mbali sana. Ikambidi arudi nyumbani, akachukua siku. Alivyorudi kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akamkuta mtume Rasulu, akashtuka, akamuona sahaba wake amekonda kabisa, amebadilika. Rasulu akashangaa, akamuuliza, mbona siku za mbele ulikuwa hapa ulikuwa vizuri, mbona umekonda sana? Sahaba akasema, ya Rasulallah, mimi nimeenda nyumbani, haya masiku yote kuna suala limoja lilikuwa linanisumbua, nimekosa usingizi, nimeshindwa kula vizuri, ndiye unaniona nimetokewa na hali kama vile hii ya mwili kubadilika. Subhanallah. Rasul akamuuliza sahaba wake, kwani ni fikra gani ambayo imekukosesha usingizi, imekufanya wewe usili vizuri mpaka umekonda kiasi hichi? Sahaba akasema, ya Rasulallah, kila siku hapa katika ardhi hii na katika mji huyu wa Madina huwa nakuona na kutazama, nasikia nafurahi sana ya Rasulallah. Nakaa kwenye darsa zako napata maneno ya imani na yaqini, nafurahi ya Rasulallah. Lakini suala moja linanisumbua, baada ya mimi kufa, baada ya wewe kufishwa, nina uoga ya kwamba siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala, wewe sina shaka atakuweka katika pepo ya Firdaus, ambayo tunamwomba Allah tujalie miongoni mwa watakaoingia ndani ya pepo hiyo. Sahaba akamwambia, mimi nina uoga wewe utakuwa katika pepo ya Firdaus, halafu mimi nitaweza nikaingizwa katika pepo nyingine chini labda ya hiyo. Najiuliza mimi nitaishi aje bila kukuona? Allah kaiteremsha aya inasemaje? Ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin ulaika wa ulaika wa hasuna ulaika rafiqa. Masha Allah. Aya hii ndugu zangu ikaja ikataja makundi tofauti kumtuliza yule sahaba kwamba wewe sio nabii, lakini wenye imani kama hiyo na msimamo kama huyo wako watakuwa miongoni na mashahidi na wakweli na watu wema. Yani Allah kataja daraja nyingi kumuonyesha kwamba na yule sahaba na yeye atakuwa karibu ya nani? Ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ninayo furaha kubwa sana, furaha kubwa sana. Ni surprise ambayo imenipiga kwa kweli, nikiyatazama haya mambo ambayo nilikuwa sitarajii, lakini nikitizama hichi kitita cha pesa, nikitizama hichi kitunga cha matunda, nikitizama ramani ya Burundi, nikitazama nyuso nzuri za vijana hapa, mabinti na kina mama kule nyuma, na gisi nimezungukwa na mashehe, Naweza nikasema ati ndashigikiwe. Tunasema sisi Warundi katika lugha yetu pendwa, mu by'ukuri ndashigikiwe kabisa. Yaani nina watu ambao niko nao na nina familia ambayo niko nayo, siwezi nikawa na huzuni kwa kweli. Binafsi nazitoa shukurani za dhati kama alivyosema Nabii wa Allah Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alivyokuwa katika kikao ameambiwa na Hudhud, wajituka min sabain binabain yaqin. Alivyomkosa ndege Hudhud Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, akawa anauliza mali ya la ara luhude huda, kuna nini jamani, mbona mi Hudhud simuoni? Amkana min alghaibina, inawezekana akawa hayuko ameshinda leo. Hudhud aliporudi ndo akaja akamletea habari ya kwamba ametoka katika mji wa Saba na amemkuta mwanamama ndiye anaongoza katika huyo mji, na amewakuta watu wanamwabudu mwingine kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Nabii wa Allah Suleiman amelikusanya bunge lake, akawapa ushauri tufanye nini. Unasikia anaabudiwa mwingine kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Hudhud akafikisha ripoti yote. Yule mama ana kiti chake cha enzi, kiti kikubwa sana. Kwa hivyo Mtume Suleiman akaagiza ujumbe kwa yule mama anaitwa Malkia Balqis, akaagiza ujumbe ili aje na aje hali ya kuwa ameshaslimu, la sivyo atamtumia kikosi cha jeshi ambalo halitoziwilika. Maana itakuwa ni jeshi lenye kuongozwa na majini, lenye kuongozwa na minyama, lenye kuongozwa na binadamu, lenye kuongozwa na ndege. Hakuna namna ya kupambana na hilo jeshi. Simba zenyewe zikitokea chini tu basi vita imekwisha. Vita imekwisha. Ndege zikiwa juu, zile kina eagles zikiteremka itakuwa ni balaa. Mnasemaje jeshi la majini wakijigeuza sura tu? Anakuja jini mmoja ana vichwa visaba, kila kinywa kimoja kina maulimi 9, macho 70, hata upige masasi hayaingii. Unasikia pana vita hapo? Hakuna vita. Kwa hivyo nakuomba, Suleiman anamwambia Malkia Balqis, njoo hali ya kuwa umeshaslimu wewe na kikosi chako, la sivyo nitakuletea hilo jeshi ambalo hautapigana nalo. Lakini kabla ya Malkia kufika, alishakubali kwamba atajisalimisha. Kabla hajafika, Mtume Suleiman akawaelekea watu wake, akawaambia, ameniambia kwamba Hudhud amesema kwamba ana arshi yake, kiti chake cha enzi. Sasa nani atakayoniletea nacho hicho kiti? Hapa ndo nakusudia na ndo kalima yangu ya leo. Akasimama, qala ifritun min aljinni, kasimama mmoja katika majini akamwambia, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Ifritun min aljinni akajitokeza akamwambia, mimi tulia mzee Suleiman, tulia wewe nabii wa Allah, mimi hicho kiti nitakileta. Yaani wewe ukisimama kwenye kiti kabla hujaikaa nitakuwa nimeshakifikisha hapa. Mnasikia? Lakini hiyo speed jamani, kiti kiko mbali katika mji wa Saba, mbali sana. Suleiman iko Baitul Maqdis Jerusalem, anaambiwa tulizana, we ukisimama kabla hujakaa kiti utakiona hapa. Lakini kuna watu wanaodeka mbele ya neema za Allah na wana haki ya kufanya hivyo. Na wewe kama hujafikia hapo bado, bado kabisa. Ungaliki mwa wale ambao wakimuomba Allah, namuomba Allah nipe hata lugari la kiporoporo, usiniombee mimi hiyo dua mimi. Unamuomba Allah gari ya kiporoporo kweli, una haya? Ile ambayo ikifika katikati ya barabara mko nani, gari ni nyingi alafu inazimika yao yenyewe. Unasimamisha magari, acha vitu vya hivyo. Muombe Allah, ondoa uoga, ni tajiri wa matajiri, Alghaniyu, mkwasi mwenye kujitosheleza. Hakuna uoga kwamba stoki yake itakwisha, usiwe na uoga huyo.
Ni mfalme ambaye kama haukumwomba anasirika. Kama haukumuomba anasirika. Lakini mfalme yoyote wa duniani ukimuomba, muomba, muomba ndo anasirika. Lakini mfalme wetu Allah tabaraka wa taala, kama haukumuomba ndo anasirika. Mtume Suleiman akasema, pamoja na kuwa ni spidi ya hali ya juu, lakini naona bado utakuwa umechelewa, mpaka nisimame, mpaka nikae chini, kiti akijafika, utakuwa umechelewa. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasimama mmoja katika waja ambao alikuwa na ujuzi wa majina ya Allah, yale majina ambayo ukimwomba Allah yuko tayari kukujibu. Akamwambia Mtume Suleimani, mimi usina matatizo tu, mimi nitakileta hicho kiti kabla ya mpepesuko wa dicho tu. Hapana kufumba na kufumbua, mpepesuko tu wa dicho, kiti kitakuwa kiisha kuwa hapa. Na tayari ndugu zangu Waislamu, Mtume Suleimani ghafla akaona kiti tayari kimesha kuwa mbele yake. Hapa ndio aligeuka akakitizama kile kiti akasema, hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadhila ya Mola wangu, liyabeluwani. Na anapokuneemesha Allah, anaponineemesha Allah, liyabeluwani, amenijaribu, aashkur am akfur, aone kwamba nitashukuru kwa kuitumia vizuri hii neema au nitakufuru kwa kuitumia kinyume. Kwa hivyo ndugu zangu, na mimi kwa hii neema ambayo iko hapa ni mtihani kwa kweli kwangu. Ni mara ya kwanza katika maisha naandaliwa sherehe ya hivi, mara ya kwanza katika maisha naandaliwa sherehe ya hivi ambayo haihusiki na maisha yangu ya kawaida, lakini inahusika na maisha yangu ya da'wa. Ndo nakusudia hapo, mmenielewa? Lakini pana maisha yangu ya kawaida, ndoa na kadhalika na mengine, na pana maisha ya kidawa ambayo ndo haya, ndo mara ya kwanza maishani mwangu. Nasema tu kwa maneno yenye kutoka ndani ya nafsi kabla ya kufika kwenye ulimi, kwa kila ambaye aliyechangia katika kuboresha hii siku hii ya leo, namwomba Allah ampe mazuri duniani na akhera. Allah ampokelee dua zake. Allah ampokelee dua zake.
Amin.
Allah ampokelee dua zake,
Amin.
asimuhuzunishi duniani wala akhera,
Amin.
amkinge na mabalaa, amuongoze yeye na familia yake na kizazi chake. Kwa kweli sintokuwa na mengi ya kusema kwa haya ambayo nimeyaona hapa. Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi. Na nilikuwa kweli na waamini, lakini hivi percent zimeongezeka. Nilikuwa kwenye 100 kwa 100, hivi napandisha kwenye 120 kwa 100. Yani zimezidi kabisa. Ni ile mnaita nyinyi wa Faransa ni débordement. Unajua ukipewa chupa limejaa maji alafu ukaletewa maji mengine ukaambia uweke tena mengine, yatamwaika tu. Mapenzi yenu kwa kweli nimeyaona yanatoka ndani ya mioyo bila shaka, na kwa kweli sina la ziada. Naam. Lakini ninasema hii ni Jumamosi hii. Tarehe ngapi leo? Tarehe 5. Mimi nimeiandika kwenye akili yangu na nina imani maishani mwangu sintoisahau hii siku ya leo. Na hizi nyuso ambazo nimeziona hapa sintozisahau kwa kweli.
Takbir!
Mmeniliwadha. Waarabu wanasema laqad sharraftumuni, kwa kweli mmenipandisha daraja. Tunamwomba Allah apokee kitendo chenu hichi.
Wiki ijayo Jumamosi nyingine itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 12. Tarehe 12 hiyo katika markazi yetu hii ya Nyarumanga tutakuwa na mgeni wa heshima, tutakuwa na dai wa kimataifa Sheikh Abu Ismail Nurdin Kishki atakuwa hapa. Ilikuwa bado haijawa sawa sawa, na waza mkitizama katika ile program Nyarumanga haimo, au sio jamani? Lakini kusahau kuna kuaga, au sio jamani? Alhamdulillah, tulipata ujumbe rasmi kutoka Tanzania kwa mwenyeji wetu Sheikh Kishki, anaomba afike kwenye markazi Nyarumanga. Sauti ninayo hapa.
Takbir! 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 Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Kuonyesha mapenzi ameyaweka, mapenzi anayoyapenda ameyaweka tayari kwa ajili ya markazi yetu hii.
Takbir!
Tunamwombea Allah, tunamwomba kwa Allah, Allah ampe afya ya kimwili na ya kiroho.
Amin.
Allah ampe afya ya kimwili na ya kiroho. Allah ampe afya ya kimwili na ya kiroho. Kwa hivyo Jumamosi atakuwa hapa insha Allah kwenye mida saa 2 atakuwa hapa, na ndio itakuwa ni siku yake ya mwisho ya kumalizia mihadhara yake, na ndio maana tuzidishe dua juu ana programe nyingi hapa katikati, pasitokee hali juu amekuja amenifahamisha kwamba imekuja hali yake haiko sawa sawa, lakini Allah tunamuomba azidi kumpa afya ya kimwili na kiroho na amthibitishe mpaka ifikie siku atakayofika hapa, na daima amdumishe katika hali ya afya. Tutampokea tumpokei? Mnasemaje? Vijana mnasemaje? Mabinti mnasemaje? Wana Bushra mnasemaje huko nyuma? Mashekhe mnasemaje? Sauti za mashekhe zinatoka kwa imani, si mnajua tena yani. Ndio maana zitoki sana. Eti waghdud min sautik. Maana kuna aya inaweza kateremka hapa, inna ankara al-aswat la sautul hamir, sauti ya punda hiyo. Punda ambaye anafanya kazi kila siku usiku na mchana, lakini hana mshahara. Tusiwe huko sisi na sisi huko. Amilatun nasiba, lakini tasla naran hamia. Ukisema tafsiri aya utasikitika. Mtu anafanya ibada usiku na mchana, hao wenzetu wanaita waporosi jua nani, anakesha usiku mzima, haleluya haleluya, lakini tasla naran hamia, mwisho wake ataingia ndani ya nini? Ndani ya moto. Na sisi tunajamkia tu usiku unasali rakaa hii moja tu, Allah siku ya kiyama anakutupa ndani ya aljanna. Tunamwomba Allah tujalie miongoni mwa watu wa peponi. Mimi na imani michango ilishaanza ya kumpokea mgeni wetu, ongo kweli, lakini mimi sikuwepo. Waswahili wanasema eti malaika wako alikuwepo. Ni Waswahili, sio aya wala sio hadithi. Ila mimi malaika wangu nilikuwa nao huko. Sasa malaika wangu hakuwepo, lakini hapa malaika wangu mimi wapo na mimi mwenyewe nipo. Nasema tunaanza mwanzo michango, tunaanza, watu wanasikia oga, watu wanasikia oga, shekhe shekhe. Tunaanza mwanzo. Wa kwanza watatuletea ngapi? 200,000, 300,000. Nataka kwanza wale watu wa cash, unakuja wanazinipa mimi mwenyewe mkono kwa mkono, wanaita Waarabu yadun biyadin, mkono kwa mkono. Hapo kazi imeanza. Kabla ya kuendelea hapo, inabidi kwanza nivue joho, alafu ndo nitakuachieni, mtabaki mnapambana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Ila mimi navua kwanza joho, manake ni ile terme yetu yaje kikiri, kakara, shika, pata, vuta hadi shati.
Kuchanika.